Anasema unapoenda kuomba, Mungu naomba nipatie mume. Sawa sawa. Anachokileta cha kwanza, anamimina amani ndani yako. Hauoni mume, lakini nia bado imehifadhiwa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anadili na mioyo. Ndio maana akasema linda sana moyo kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokako chemichemi ya mlima ya uzima, si ndivyo? Kwa hiyo ili chemichemi isizibwe, Bwana anasema anaachilia amani ili kuweza kulinda moyo wako. Tafuta moyo kulindwa, ili nia iwe pale pale. Unakutana na watu wamechoka, miguu inaelekea kushoto, lakini bado wako kanisani wanautafuta uso wa Bwana. Amani ya Mungu iko ndani yao. Bwana asifiwe. Na ndio maana hapa tuko watu wa aina zote, waliokula maharage jana, waliokula mchicha jana, waliokula dagaa, nyama, mapilau, ila wote tunasema wewe ni Bwana wa vita, wewe ni Alfa na Omega. Kwa sababu gani? Amani ya Mungu ipitayo akili zote inahifadhi mioyo na nia katika Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hatumshukuru Bwana kwa sababu tumepata magari. Tunamshukuru Bwana kwa sababu mioyo na nia zetu bado zimelindwa na yeye, bado tunatumaini na yeye, bado tunamhitaji yeye, bado tuna kiu na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wananielewa katika jina la Yesu? Na amani yake Mungu ipi? Na ndio maana maandiko yanasema hata Daniel, Meshaki na Abednego, si ndivyo? Wakiwa kwenye tanuru la moto waliendelea kutembea. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na Bwana. Nisikilize, kwenye tanuru ukiwa na Bwana wewe ni mshindi, usiondoke hapo. Mimi naacha kazi. Unaacha kwa nini? Wananisema sana. Oh no, kama kazi unaipenda waseme, wapasuke, utang'ang'ana na hiyo kazi. Hey, haujawahi kujikuta unanenepa? Wanasema jamani, Bwana anasema sana lakini ananenepa. Haleluya. Ndio, kwani kila ananenepa ana hela? Kuna mtu ana hela lakini ananenepa, lakini ndani yake moyo umejaa, umetajirika. Haleluya, haleluya. Unajiuliza huyu anafurahia kitu gani huyu? Anafurahia nini? Amani ipitayo akili zote imehifadhi moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umenielewa vizuri? Unajisikia ndani yako kumshukuru Mungu, kumwambia Bwana wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema Bwana. Unanielewa? Acha kujisahau. Uko gerezani kama Yusufu. Usijisahau kumwambia Bwana asante. Kwa nini? Kwa sababu haujui saa wala dakika ambapo mbingu zitafunguka kwa ajili yako. Lakini maandiko yanasema kwenye gereza Bwana huwa anawaonekania watu. Udogo ama ukubwa wa kitu haimaanishi ukuu wa Mungu. Uzuri ama ubaya wa kitu haimaanishi ukuu wa Mungu. Mungu wetu anaonekana kwa kila kitu, kiwe kidogo, kikubwa, kizuri, kibaya, kinene, chembamba, yeye anaudhihirisha uwezo wake. Haleluya, haleluya. Mwingine anakwambia nitamshukuru Mungu nikipata milioni 1. Acha ujinga. Mungu tunamshukuru hata kwa 100. Mungu tunamshukuru hata kwa shilingi 10, kwa sababu ametupa yeye. Tatizo unajipendekeza sana, alafu unajifanya unaweza kumchagulia Mungu. Wewe unaweza ukamchagulia Mungu wewe?